Halo, karibuni tena katika channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kuelekezana mambo mbalimbali kuhusiana na cryptocurrency. Sasa somo letu la leo tutakaloenda kujifunza hapa, tutaenda kujifunza jinsi ya kuitumia Bybit Exchange. Jinsi ya kuitumia Bybit Exchange. Hii ni exchange nzuri sana kama vile jinsi ilivyo Binance Exchange, kama vile jinsi ilivyo OKX Exchange, kama vile jinsi ilivyo KuCoin Exchange. Basi hii pia ni moja kati ya exchange kubwa sana kama vile jinsi ilivyo Binance, na pia vile vile ina baadhi ya vitu vya kipekee ambavyo huwezi ukavikuta kwenye exchange yoyote ile. Hii inaitwa Bybit Exchange. Sasa kama unataka kujisajili kwenye exchange hii nzuri ambayo ninaenda kuifundisha hapa sasa jinsi ya kutumia, basi linki iko chini ya hii video description. Hakikisha unajisajili kupitia linki yangu hiyo. Ukishajisajili basi utatakiwa uverify account yako. Utajisajili kwa kutumia email, alafu utaingiza password yako, utaconfirm password. Baada hapo utakuwa umeshasajili, utaweza kulogin. Kwa ukilogin kwenye account yako, utachotakiwa kufanya ili kuweza kuanza kuitumia sasa exchange yako, utatakiwa uverify account yako kwa kutumia either kitambulisho cha NIDA au leseni ya udereva au kitambulisho au passport ya kusafiria, au pia unaweza ukatumia kitambulisho cha kupiga kura kama unacho kiko vizuri, basi unaweza ukatumia hicho. Kama kitambulisho cha NIDA huna, unaweza ukatumia hicho kwa ajili ya kuverify account yako ya Bybit. Sasa kwa nini nasema hii ni exchange nzuri sana kuliko exchange nyingine na ina baadhi ya vitu vya kipekee ambavyo huwezi ukavikuta kwenye exchange nyingine? Basi twende tukajifunza somo letu hili sasa hivi hapa bila kupoteza muda. Sasa kitu cha kwanza unachotakiwa kuja kufanya ukiingia kwenye hii exchange, hapa chini utakutana na button. Hizi button kwenye exchange yoyote zipo ambazo ndo mtu anakuwa anazitumia sana. Button hizi, hiyo kuna home button, hii hapa kuna market button, hii hapa wao wameiita derivatives button, ambayo hii kwenye exchange nyingine inafanana na ile button ambayo imeandikwa future. Alafu hii hapa ni trade button ambayo haina, ni sawasawa na ile button ya kwenye exchange nyingine. Alafu hii hapa ni asset button ambayo kwenye exchange nyingine hii wanaiita wallet. Hii asset inaitwa wallet. Kwa hiyo tofauti ni kwamba wao future wamesema inaitwa derivative na wallet, button ya wallet wamesema inaitwa asset. Sasa ili uweze kuitumia hii exchange, kwanza kitu cha kwanza lazima uverify. Bila kuverify hautoweza kudeposit. Kwa hiyo ukisha verify account yako una uwezo wa kudeposit na kuwithdraw, na ukisha verify basi utatakiwa useti pia two factor authentication. Either utakwanza utatumiwa email kwenye, utatumiwa notification kwenye email yako, utakuja kuconfirm email, alafu pia watataka utumie Google Authenticator, ile Google Authenticator kwa ajili ya kuweza kugenerate code ambazo za kuweza wakati unataka kulogin au unataka kuwithdraw au unataka kudeposit utatakiwa utumie hiyo. Kwa hiyo ni rahisi tu kama vile jinsi tunavyofanya kwenye exchange nyingine. Sasa kama wewe tayari umeshasajili huja verify, mimi yangu tayari nimesha verify. Ukipiga hapa utaona kwamba akaunti yangu tayari nimesha verify. Utaona akaunti yangu tayari imeshakuwa verified. Sawa, itafunguka kama hivi, itafunguka kama hivi. Ngoja ifunguke hapo, utakuja kuona kwamba ID verified, kwamba akaunti yangu tayari nimesha iverify, tena nimeiverify leo hii. Sasa wewe kama utakuwa umejisajili kupitia linki yangu, ila utakuwa unapata changamoto jinsi ya kuverify, basi pia unaweza ukanitafuta kupitia namba yangu ya simu ambayo ipo chini ya video description au ipo kwenye hii channel, unaweza ukanipigia, na hiyo ndio namba yangu ya WhatsApp. Kuna namba za aina mbili, kuna namba ya Tigo, hiyo ndio ya WhatsApp, na kuna namba ya Voda, hiyo pia unaweza ukanitumia ukanipigia, pia napatikana. Na pia vile vile huwa nafundisha haya masomo.
Somo kwa gharama nafuu kabisa, jinsi ya kunufaika na masuala ya cryptocurrency. Sasa wewe kama bado hauja subscribe kwenye channel yangu, hakikisha unabonyeza neno subscribe, maana kwa kufanya hivyo na utabonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa unapata notification ya kila video mpya nitakayokuwa ninaiweka kwenye hii channel. Na pia tayari wewe kama wewe ni subscriber, basi haya masomo ninapokuwa ninafundisha yanaongeza maarifa yote kwenye uelewa wako, basi hakikisha unabonyeza dole gumba kuonyesha kwamba umelike, na pia unaweza ukacomment hapo vizuri ili watu waweze kuona. Umeona hapo tayari akaunti yangu imeshakuwa verified kama unavyoiona hapo, ID verified. Sasa ukisha verify, kinachofuata ni kudeposit. Sasa jinsi gani una deposit? Labda unataka kuweka pesa kwa ajili ya kwanza kwenye hii exchange, kama vile jinsi unavyofanya kwenye exchange nyingine, nayo ni hivyo hivyo, haina tofauti. Ukitaka kununua crypto kwa ajili ya kuhold unaweza ukanunua. Ukitaka kufanya spot trading pia unaweza ukafanya spot trading. Ukitaka pia kama wewe ni mtaalamu unaweza ukafanya future trading, basi una uwezo pia wa kufanya humu, na pia wana service zao kama hizo unazoziona hapa. Umeona eh? Hizi ndo service zao ambazo zipo. Kuna hiyo Bybit Earning, kuna invite friends, unaweza ukachukua linki zako kwa ajili ya kuwa invite friends. Kuna Web3, wana Web3 wallet, kuna reward hub, kuna copy trading, kuna trading bot, pia kuna launchpad humu kama jinsi ilivyo Binance na mambo mengine mengi. Ukibofya hapa kwenye more, nadhani itakupeleka hapo kuweza kupata service nyingi ambazo ndani ya Bybit unaweza ukazipata, na zipo service nyingine zinapatikana humu tu, huwezi ukapata kwenye exchange nyingine yoyote, na nitaenda kuwaonyesha hapa muda si mrefu kwa nini nasema hivyo. Kwa mfano nikija nikibofya, hizi ndo service ambazo unaziona zipo kwenye Bybit, umeona eh? Ukija ukiangalia hapo kwenye recommended unaona hizo ndo vitu ambavyo vipo vya awali. Pia wana pre-market trading, wana launch pool, wana launchpad, wana trading masters, Grand Prix. Umeona, ukija pia unaweza ukanunua crypto huko kwa njia ya kudeposit, ukacopy deposit address yako ukamtumia wakala ambaye unataka akutumie, basi akakutumia, au ukacopy deposit address na kwenda kwenye exchange nyingine, labda ukazitoa kutoka kwenye Binance na kuzileta huku, na pia unaweza ukanunua crypto kwa kutumia Mastercard, Visa card, na pia unaweza ukatumia hapa P2P trading, lakini kwenye P2P trading sasa hivi naona kidogo kama wamestopisha, unatumia one by click ambayo hiyo unanunua kwa kutumia Mastercard na Visa card, na pia unaweza ukadeposit fiat kwenye trading. Ukija kwenye trading ndo utaona hapa kwenye trading unaweza ukatrade NFT, ukatrade kwa kutumia trading bot kama jinsi ilivyo. Pia unaweza ukaconvert kutoka token moja kwenda token nyingine. Pia unaweza ukafanya demo trading. Hiki ndo kitu cha kipekee ambacho huwezi ukapata kwenye exchange nyingine yoyote isipokuwa ndani ya Bybit, ambako katika hii demo trading unaweza ukafanya demo trading kwenye spot wallet, kwenye spot market, na pia unaweza ukafanya demo trading kwenye future market na market nyingine kama vile option na kadhalika. Kwa hiyo hii hauipati sehemu nyingine yoyote isipokuwa huku, na hii ni muhimu kwa sababu kwa wale ambao wanataka kujifunza jinsi ya kutrade spot, kwamba una trade vipi spot kama huna mtaji, basi hii inaweza ikawa ni exchange nzuri sana wewe kuweza kuitumia kwa ajili ya kuweza kupata knowledge, maarifa zaidi, kwa sababu utakachokuwa unakifanya kwenye demo trading na ndicho hicho hicho utaweza kwenda kufanya kwenye real trading yako baada ya kudeposit pesa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na hii exchange. Sasa kama unataka kujisajili kwenye hii exchange, hakikisha ndugu yangu unatumia link iliyokuwepo chini ya video description. Jisajili kupitia link yangu. Ukishajisajili basi verify, na kama utakuwa unakwama kwenye kuverify, nipigie namba yangu ya simu au nitumie message kwenye WhatsApp, nitakuelekeza jinsi gani ya kuweza kuverify kwa urahisi kabisa na account yako ikawa verified. Kwa hiyo hizi ndo option, ndo vitu ambavyo vipo kwenye hii Bybit Exchange. Hizi ndo service zote unazoziona, nyingine ziko huku za kipekee. Kwa hiyo huu ndo uzuri wa kuwa na Bybit Exchange. Na pia vile vile ukija hapa kwenye home unaona kuna token ambazo zipo, hizo ni spot token kama hapa unaona hizi ni token ambazo unaweza ukanunua na kuhold kwenye wallet yako kwa ajili ya kuzihold, yani unazihold zile ambazo ziko chini ya $1 au ambazo zina bei bado ya chini, unaweza ukanunua kama Witoni, unaweza ukamnunua na kuweza kumhold, baadaye anaweza akaja akapanda akawa kama walivyokuwa kina BTC, kama kina Ethereum.
Kwa hiyo zipo nyingi, na pia huku pia token wameziweka katika category. Na pia ukija hapa juu unakutana na neno favorite, manake ni zile, kwa mfano umeona token nzuri unataka kuiweka favorite kwa ajili ya kuweza kuiangalia jinsi inavyofanya. Hapa derivative utakutana na zile token ambazo zipo, unaweza ukazitrade kwenye masuala ya future, margin trading na option trading. Hapa spot manake ndo tulipo hapa sasa. Unaona hizi ni token ambazo unaweza ukazitrade katika spot market. Unaweza ukanunua ukabuy low na kusell high, na pia unaweza ukanunua kwa ajili ya kuhold kwa muda mrefu ili zitakapopanda thamani basi ziweze kukuingizia madola marefu. Pia hapa unaweza ukakutana na gainers. Gainers hizi ni zile token ambazo kwa siku ya leo zimekuwa zikifanya vizuri. Pia hapa juu unakutana na new listing, manake hizo ni token mpya ambazo zimekuwa listed kwenye exchange hii ya Bybit. Ukibofya new hapo utaziona. Hizi ndo token mpya ambazo zimekuwa listed kwenye Bybit Exchange na ambavyo performance yake ndo kama hivyo ziko. Ukibofya more basi utaweza kuzipata nyingi zaidi ambazo zimekuwa listed kwenye hii exchange ya Bybit. Umeona eh? Na pia vile vile unaweza ukasearch token hapo, nipo katika ule uwanja wa derivative. Pia ukija kwenye spot ukaweza kuzitafuta token ambazo zipo katika spot market, zile token ambazo una uwezo wa kununua, wa kuziweza kuzinunua na kuweza kuzihold kwenye spot market. Huwa tuna buy low na kusell high, tuna buy low na kusell high, tuna buy wakati token ikiwa imeshuka na tunakuja kusell wakati token ikiwa imepanda. Kwa sasa spot trading zipo za aina mbili. Kuna trading ambayo unafanya spot trading wakati kwa ajili ya kuzungusha mtaji wako ili kuwa unapata chochote kitu kila siku au kila baada ya token inapokuwa imepanda, na pia unaweza ukafanya spot trading kwa kununua token fulani kama hizi ambazo unaziona bado ziko chini ya $1 au nyingine ambazo tayari zimeshafika $1, ukanunua na kuweza kuhold kwa muda mrefu. Na tukumbuke kwamba hiki ni kipindi cha bull run. Kwa hiyo kipindi hiki cha bull run ndio kipindi cha kununua token ambazo bado ziko bei ya chini, na baadaye zitakapopanda mpaka bull run na kuja kuisha, basi utakuwa umepata thamani kubwa ya pesa yako, utakuwa umepata faida kubwa kutokana na kuhold token hizo kwa muda mrefu. Kama unazoona kuna hizo bado akina Doge, kuna akina BNB na kuna zipo token nyingine ambazo unaweza ukanunua, na pia unaweza ukasearch token kutokana na category yake. Kama hapa juu unaweza kuona kwamba kuna token ambazo zipo hapa, kuna hizo all ndo hapo tulipo sasa hivi. Kuna new token, kama unataka kuziangalia new token unaweza ukabofya hapo, au unataka kuangalia trending token, au unataka kuangalia token ambazo zina zero fee, au adventure token ambazo hizi ni category ambazo wewe unaweza ukachagua category yoyote ya token. Unaweza ukaangalia token ambazo zipo katika Solana ecosystem, ambazo zipo katika blockchain ya Solana, au unaweza ukaangalia token ambazo zipo katika Ethereum ecosystem au BTC ecosystem au artificial intelligence cryptos, umeona au modular BCs au DePIN au LCD au DeFi token, umeona, na mambo mbalimbali. Ukishuka kuna GameFi token, kuna inscription, kuna meme token. Kwa mfano ukipiga meme hapa utakuja kuzipata meme token ambazo bado zipo na ambazo zinafanya vizuri, ambazo zimeshuka na ambazo zimepanda kwa siku ya leo, unaweza kuziona. Hizi ni meme token ambazo bado zipo chini ya $1 na unaweza ukanunua. Unaona kuna token hii ambayo ni inaitwa People Against USDT. Unaona kwa siku ya leo imepanda kwa asilimia kubwa kabisa, asilimia 14.83. Unaona kuna token hii inaitwa Vinu. Hii ni meme token ambayo haipo kwenye exchange ya Binance. Kuna Ladies haipo kwenye Binance Exchange. Kuna hiyo Kuki, kuna COQ haipo katika Binance Exchange. Kwa hiyo huu ndio uzuri wa Bybit Exchange ambako unaweza ukapata token nyingine nzuri zinazofanya vizuri na unaweza ukanunua. Pia vile vile unamuona kuna Baby Doge hayupo ndani ya Binance lakini yupo kwenye Bybit. Kwa hiyo unaweza ukamnunua na kumhold. Kwa hiyo huyu Baby Doge atakapokuja kupanda thamani, hasa kipindi hiki cha bull run, kwa sababu bull run bado haijaisha. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukaingiza pesa nzuri sana. Pia kuna token inaitwa Bob, unamuona BOB bado yuyo anafanya vizuri. Kuna Omnicat token. Kwa hiyo hizi ni meme token ambazo unaweza ukazinunua. Sasa kwa mfano unataka kununua token, labda tuseme unataka kununua baada ya kuwa umesha deposit USDT zako, labda unataka kununua Vinu kwa ajili ya kuihold, unaipiga hiyo token yenyewe hiyo Vinu utaipiga kama hivi. Ukiipiga itakuleta katika uwanja huu, manake hapo sasa upo kwenye trading, ambako hapo unaenda kufanya spot trading kwa ajili ya kununua Vinu na kuweza kuihold. Hapo unaweza wamekuleta katika chati kwa ajili ya kufanya.
Analysis na kuweza kuangalia Vinu jinsi inavyofanya katika soko la spot market kwenye Bybit kwa siku ya leo. Na hapo nipo kama unavyoona, nipo katika daily time frame, unaweza kuona Vinu jinsi inavyofanya, na candle ambayo tunaiangalia siku ya leo ni candle hiyo hapo. Yamebaki masaa 8 ili candle hiyo iweze kuisha, iweze kutengenezwa candle nyingine. Kwa hiyo ukishaona hapo, unaangalia market trend ya market, unaona kwa siku ya leo, unaona market kama liko katika downward trend, soko likiwa limeshuka linashuka, umeona eh? Na Vinu hapa unaona kwamba all time high ilipanda mpaka kufikia pale, no, not all time high, yani katika muda wa masaa 24 ilipanda high katika bei hiyo hapo na ikashuka mpaka hapo unavyoiona hiyo Vinu, na trading volume yake leo ina trade katika volume ya 2.260 million. Kwa hiyo unaona bado na imeshuka hapo kidogo. Umeona? Kwa sasa kama unataka kununua Vinu basi unaweza ukabofya buy hapa. Ukibofya buy inakuleta katika uwanja huu, maanake hapo hapa sasa upo katika trade ambako unakuja kufanya trading ya kuinunua Vinu. Hakikisha unapokuja kufanya trading hapa kwenye available tayari utakuwa umesha deposit USDT zako kwa ajili ya kununua. Sasa kama unataka kununua unaweza ukanunua kwenye limit. Ukinunua kwenye limit maanake itabidi uhakikishe hiyo bei ya hapa na ya hapa zinafanana, au kama utaseti limit price yako basi mpaka ile bei itakapofikiwa utakayokuwa umeiseti hapa kwenye limit price, basi ndipo trade yako itaweza kufanyika. Lakini kama unataka kufanya kwa haraka, ununue kwa haraka kupitia ununue kwenye hii market price. Market price ni hii hapa ambayo unaiona hapa, hiyo ndo market price ya Vinu ambayo unaiona iko hapa. Hii ni market price ya Vinu ambayo unaiona iko hapa. Market price ya Vinu ni hii hapa. Kama unataka kununua kwenye market price, basi utatakiwa ubadilishe hapo kutoka kwenye limit ulete kwenye market. Kwa hiyo utabadilisha, utabofya kimshale hicho. Ukibofya hiki kimshale itabadilika na utakuja utachagua market, kwa maana ya kwamba hapo sasa unanunua Vinu ndani ya market price. Kwa hiyo hapa sasa kama tayari umeshaweka USDT zako za kutosha hapa, labda una dola 100, kwa hiyo unataka kununua za dola 50, utasogeza hiki kimshale hiki kinukta mpaka maeneo hapa ya katikati, kwamba hapo ndio 50% ya mtaji wako unataka kutumia. Kwa hiyo utaleta mpaka hapa 50%, hivyo 50% hapo, basi utaweza kununua Vinu za dola 5. Umeona, za dola 50. Kama unataka kununua za dola 50 au dola ngapi, ni wewe mwenyewe kutokana na uwezo wako. Na pia vile vile uzuri wa hii exchange, pia unaweza ukawa unafanya analysis huku unafanya trading yako ya spot trading, unaweza ukabofya hapo na kuweza ukakuletea chart ambayo utaweza kuona kwa namna hiyo jinsi trending ya soko jinsi inavyoenda, kama inapanda au inashuka, basi utaiweza kuiona kwa hapa. Pia unaweza ukaweka katika 15 time minutes ukaona Vinu jinsi inavyofanya ndani ya 15 time minutes. Maana kwa kufanya hivi unaweza ukafanya katika trading yoyote. Hii hapa naonyesha ni spot trading, unataka kununua Vinu kwa ajili ya kuihold kwa muda mrefu. Umeona, na unaona vile unavyofanya. Sasa kama unataka kufanya pia kama unataka kufanya future trading, basi utakuja utabofya hapa kwenye derivatives kama unavyoiona hapa, utabofya kwenye derivatives, hapo ndo uwanja wa future market, utabofya hapo, manake hapo unatoka kwenye trade ambayo ni post, unakuja hapa kwenye future market hapo ambako nako unaweza kununua. Hapo tayari tupo kwenye trading kama unavyoona kwenye spot, kwenye future huwa tuna short au kubuy, tuna buy au tuna long na tuna sell au tuna short. Na pia vile vile unaweza ukafanya trading yako either katika limit market au katika market order, katika market order au limit market, lakini ni vizuri zaidi ukafanya katika market kwa sababu unafanya na hapa juu unakuwa na chati yako na kuangalia trend ya soko jinsi inavyofanyika. Umeona ni nzuri kabisa kwa sababu unaona kama token kama crypto inapanda basi unajua inapanda, kama inashuka unajua inashuka, kwa sababu kwenye future wanavyokuwa wanafanya wananunua wakati token, wakati price inapanda kwenda juu, basi wao wana buy au wana long, na wakati price inashuka kutoka juu kuja chini, wao wana sell au wana short. Kwa hivyo ndivyo inavyokuwa. Kama unataka kufanya analysis kwa mapana zaidi na kuweza kutumia indicator na kuweza kujua trend ya soko kwa ujumla, basi utatoka hapo kwenye trade, utakuja hii sehemu ambayo wanaonyesha chart, walikuandika chart hapo, utabofya chart, utabofya hiyo chati, utabofya hiyo chati hapo. Ukibofya chati hapa Juu ukibofya chati basi itakupeleka kwenye chati na kuweza kuona na kuweza kufanya analysis kuhusiana na hiyo token ambayo unaiona inafanya hapo. Kwa hivi ndivyo jinsi tunavyoweza kutrade kwenye hii exchange ya Bybit. Na pia ukitaka kubadilisha token na ni pair ya kutrade unabofya tu hapo kwa pembeni maeneo haya kwenye ile jina la hiyo pair, basi unaweza ukapata. Na kama unataka kufanya analysis, kwa mfano unataka ukibofya hapo utaweza kupata pair nyingi za kuweza kuzitrade ambazo wewe unaweza ukaja ukazitrade. Lakini hakikisha unapokuwa unafanya trading kwenye future lazima uwe umedeposit pesa pale kwa alikoandika kwenye balance. Kwa mfano hapa labda unataka kutrade Pepe 1000 Pepe USDT, unaipiga tu hiyo 1000 Pepe USDT. Kwa hiyo ukiipiga hiyo Pepe utaona pair hiyo imekuwa selected pale kama unavyoiona inapanda, ipo katika mwendo wa kupanda hapo. Koja ina load vizuri zaidi ili kuweza kufunguka. Aha, namna hiyo inafunguka. Ngoja tuone chati hapo zitafunguka muda si mrefu. Umeona hapo sasa imefunguka. Unaweza ukafanya analysis ukiwa hapa ukaangalia, lakini kama ukitaka kufanya analysis kwa umakini zaidi unaweza ukabofya pale walipoandika chart, basi ukaja ukabofya namna hii ikafunguka hapo na ukapata uwanja wa kuona analysis kama tunavyoona hapo tayari hii token Pepe USDT ipo katika upward trend, imepanda mpaka pale. Umeona, ukitaka kuangalia kwa siku ya leo mwenendo wa soko uko vipi, unabofya hapo one daily time frame na kuweza kufanya analysis zako. Umeona analysis zako, ukishaona trend ya soko iko vipi, basi baada ya hapo unaweza ukarudi kwenye lower time frame na kuweza kutafuta entry, kwa sababu huwa tuna kwenye higher time frame unaangalia mwenendo mzima wa soko. Unaona kama hapo katika daily time frame unaona hapo kwa leo imekuwa ikipanda, na candle ambayo tunaiangalia ni candle ya mwisho kabisa. Umeona imepanda kutokea pale chini kabisa na kufikia pale juu. Kwa hiyo manake inapanda, trend ya soko inaonyesha kwamba ipo katika bullish, inapanda namna hiyo. Kwa hiyo kupata entry unarudi kwenye lower time frame, unaweza ukarudi kwenye 1 hour au 15 minutes au 30 minutes na kuweza kufanya trading yako. Umeona hapa lazima uwe na ujuzi kwenye future. Unapo trade future lazima uwe na ujuzi. Kama huna ujuzi utapoteza sana pesa, na ndio maana unatakiwa utafute walimu wa kuweza kukufundisha jinsi ya kutrade na kuweza kupata entry vizuri kabisa. Na pia vile vile kama unataka kubadilisha indicator, basi kwenye hii exchange utakuja hii sehemu ambayo unaona hapo, hiyo ni ya setting. Na pia kama unataka kupata time frame zaidi utakuja kubofya hiyo neno more. Umeona eh? Hii ndo uzuri, na hapa unavyoona hii so hiyo ngoma Pepe inapanda. Umeona eh? Kwa hiyo kuna aina mbili hapa, unaona kwenye chart hapa inakuleta kwenye chart. Sasa umeshaona umefanya analysis, umeona imepanda, unataka kwenda kuweka order ya kubuy, basi utarudi pale walipoandika trading. Hapo trading utabofya namna hiyo. Ukishafika hapo sasa utaweza kubuy, na uzuri wake unaweza ukaweka hiyo hapo, ukaweka chati hiyo ndogo kwa ajili ya kuonyesha hata utakapoweka oda yako, basi unakuwa unaona kitu gani ulichokifanya kwa kubofya. Kama hiyo chati haipo, ukitaka kuitoa hiyo chati unaweza ukabofya hapo, au ukitaka kuirudisha. Kwa mfano nikibofya hapa, unaona chati inatoka. Nikitaka kuirudisha basi nabofya tena pale pale, chati inakuwa imerudi namna hiyo. Kwa hiyo kama na USDT zangu hapo zipo na nimeshajua entry yake ni buy, basi nakuja hapa nachagua kiasi cha USDT ninachotaka kutumia kwa ajili ya kutrade hii Pepe. Kama nataka nitumie USDT zote zilizokuwepo kwenye akaunti yangu, nitasogeza hiki kidude mpaka mwisho. Kama sitaki hivyo, basi nitaweka hapa katikati, maana kumaanisha nachukua nusu ya mtaji wangu kuweza kuingia nao sokoni. Na hapa pia unaweza ukabadilisha hizi, unaweza ukabadilisha leverage unaweza ukaibadilisha hapo namna hiyo.
Baba, hela yako. Yako kachukua.
Kwa hiyo hapo sasa ukishaona iko namna hiyo unaweza ukaweka buy order. Sasa kama wewe unataka kutrade na unaona pale asilimia imepanda zaidi, umeona tumetoka kwenye 5% mpaka 7%. Kwa hiyo Pepe imepanda namna hiyo. Hivyo ndivyo spot ndo future trading wanavyokuwa wanafanya. Sasa hivyo ndo jinsi ya kufanya Jinsi ya kufanya. Kwa hiyo kwa mfano unataka kudeposit hapa, basi unataka kudeposit pesa kwenye account yako ya future, utabofya hiyo alama ya plus, itakupeleka sehemu ya kuweza kudeposit. Umeona? Kwa hiyo hapa utatakiwa uje kutransfer, utakutakiwa uje kutransfer. Umeona, kuna unaweza ukatransfer, maanake kama utransfer unaweza ukatoa kutoka kwenye funding wallet ukaleta katika trading wallet, katika trading wallet. Kwa mfano nikibofya transfer hapo utaweza kuona wananiambia ni transfer kutoka wapi kwenda wapi. Umeona? Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi tunavyokuwa tuna trade haya mambo na kuweka pesa. Umeona, una transfer kutoka kwenye funding account na kuleta kwenye unified trading account, unified trading account. Unaweza ukaleta hapo kiasi cha USDT utakachokuwa nacho hapa. Kwa hiyo unaweza ukatransfer namna hiyo, unaweza ukatransfer namna hiyo kutoka kwenye funding. Tukumbuke huku kwenye Bybit funding account ndio sawasawa na trade na spot account au spot wallet, na hii hapa ndio future wallet, wao wanatumia hivyo. Umeona eh? Kwa hiyo hapo utaandika kiasi cha USDT ambacho unataka kuzitransfer. Kama unataka zote utabofya maximum, kama unataka 20 utabofya 20. Kwa hiyo baada ya kutransfer utabofya neno confirm. Umeona eh? Kwa hiyo baada hapo utaweza kutrade kabisa, na ukiweka oda yako utaona inakuja hapo kwa chini. Sasa kama unataka kujifunza unataka una pesa lakini unataka kujifunza kutrade hivi, basi itabidi urudi hapa home. Ukisha kuja hapa home utatoka hapo, manake utaenda kufungua pale walikoandika demo trading. Kwa hiyo utatafuta sehemu ambako utakuja utabofya more. Ukishabofya more utatoka hapo, manake utaenda kuchagua demo trading na kuweza kufungua uwanja wa demo trading kwa ajili ya kuweza kujifunza kutrade hizo trading za aina mbili nilizowafundisha. Unaweza uka trading spot trading na unaweza ukafanya future trading au option trading na kadhalika kwa kutumia demo account yao ambako wanakuwa wamekupa pesa. Kwa mfano kama mimi pale sasa hivi unaona kwenye live account yangu hakuna pesa, kwa hiyo nataka kujifunza, basi unakuja huku kwenye demo trading wanakupa pesa za bandia ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kufanya trading. Tusubiri hapa ifunguke kwa ajili ya kufanya trading, kwa ajili ya kufanya trading. He, imeshafunguka. Kwa hiyo nitabofya hapo neno trade. Nikishabofya trade na kuja nabofya demo trading, inafunguka kama hivyo. Ndugu yangu, kama wewe unafaidika na haya masomo ninayofundisha, basi usisahau kubonyeza dole gumba kuonyesha kwamba umelike. Umeona, na pia vile vile kama unapenda hivi basi unaweza ukashare kwa ndugu zako, marafiki zako, kwa nao waweze kupata elimu hii vile vile. Hapa leo tunajifunza somo letu, tunajifunza jinsi ya kutumia Bybit Exchange kwa ajili ya kufanya vitu mbalimbali kama tunavyofanya kwenye exchange nyingine. Ni rahisi sana na ni nzuri sana hii exchange kuliko exchange nyingine. Kwa hiyo hapa tunaisubiria demo trading iweze, Bybit demo trading iweze kufunguka. Nadhani muda si mrefu itafunguka hapo na tutaweza kuona interface yake inakuwa namna gani na kuweza kufanya trading katika hii Bybit trading. Manake kwa wale watu ambao mtu anataka kujifunza na kupata sehemu ya kufanyia mazoezi, basi unaweza ukaitumia hii exchange, umeona, kwa ajili ya kufanya. Na kama hapo unavyoona tayari nipo kwenye demo trading, nipo kwenye demo trading account hapo kwenye Bybit demo trading. Kama unavyoona nimepewa ma USDT kama yote hapa ya bure kwa ajili ya kufanyia mazoezi. Hii hapa nilipo sasa, nipo katika derivative market ambako hapo unaweza ukafanya mazoezi kwa ajili ya kufanya future trading, perpetuate trading au option trading. Umeona eh? Pia vile vile kama jinsi ilivyo kule tu unaweza ukafanya uchunguzi, unaweza ukafanya analysis kwa kuja kubofya hapo chati, basi ukabofya chati. Baada ya kusha kuona kufanya analysis kujua kama soko linapanda au linashuka, basi ukaja ukabofya trading hapo. Umeona, ukabofya trading na kuweza kutrade, umeona. Au pia vile vile hapa tayari unaona hapa nipo kwenye trading hapo, umeona, na soko kama unavyoona vile linapanda, linapanda namna hiyo. Kuna trading nilifanya hapa lakini nipo kwenye loss kwa sababu imeshuka, imeshuka. Kwa hiyo unaona hapa nipo kwenye loss. Nikitaka kuclose kwa sababu hii ni demo, maanake una trade vyovyote vile. Kwa hiyo nikitaka kuclose na kuja na bofya hapo na close. Haya mazoezi unayafanya, unapewa pesa za bure kabisa kufanyia mazoezi. Kwa hiyo na close namna hiyo.
Umeona? Kwa hiyo maana yake trade yangu hapo itakuwa ime close na naweza nikafungua trade nyingine kutokana na analysis ninazozifanya hapo. Kwa mfano kama hapo nimeona soko linapanda kama hivi, nikirudi kwenye 1 minute nataka niangalie je, soko lipo katika mwendo gani. Unaona Pepe imepanda imetoka 7% na bado ngoma inapanda na kushuka. Unaona hapo inapanda namna ile, unaona inapanda. Kwa hiyo unaweza ukachagua uka seti kiasi cha mtaji unachotaka kuingia nacho, kama ni nusu nikaweka nusu kama hivyo, 50%. Umeona naingia katika market, alafu najua soko linapanda, basi nabofya buy au long, naweka order ya kubuy au long. Utakuja kuona order yangu ikisha kuwa executed, basi nitakuwa nipo kwenye profit hapo. Kama unavyoona nimeshaweka order hiyo, order imekuwa created successfully. Na kuja naangalia sasa performance yangu niweze kuona. Unaona hapo ngoma inacheza kwa sababu nimejua inapanda, na ndo kama hivyo unaona imepanda kiasi kidogo, inapanda na kushuka. Kwa hiyo namna hiyo unaisubiria ipande au ishuke. Kwa hiyo umeona ikipanda kidogo tu, basi unakuwa umeingiza faida kama hivyo, kwa sababu ni mtaji mkubwa. Kwa hiyo sasa kama unakuwa unafanya scalping, unasubiria, unaweza ukahold kidogo na kuona, umeona kama hivyo hapo inacheza cheza, maanake hapo soko liko la moto, watu wanapanda kama hivyo, nimeingiza faida kubwa, naweza nika close kama hivyo tayari hapo. Umeona hiyo ni scalping. Hivyo ndio jinsi unavyofanya trading. Hiyo hapo kwenye future trading. Ukitaka kufanya spot trading vile vile unaweza ukaja ukabofya hapo walikoandika trading. Hapo unafanya spot trading, manake una buy low na kuweza kusell high. Umeona? Inafunguka kama hivyo. Ikifunguka kama hivyo, basi hapo unaweza ukabadilisha pair ya kufanyia spot trading, ukaangalia pair nzuri, umeona, ambayo wewe unaitaka, unaweza kubofya hapo ukachagua pair ambayo unataka kufanyia spot trading. Kwa mfano unataka kutrade ipi? Kwa mfano huyu XRP ameshuka, au ukaangalia token nyingine nzuri. Kwa mfano kama hapa ENA ameshuka, ukaibofya ENA pale, ikatokea ENA ukainunua wakati ikiwa iko chini kama hivyo, umeona hapo. Unaona ENA anashuka anashuka, na hapa tupo kwenye 1 minute time frame, unaona ENA anashuka, ndio wakati mzuri wa kumnunua. Kwa hiyo ENA akipanda utakuja utauza. Kwa hiyo hapo ukishafanya analysis kama hivyo, basi unarudi kwenye trading. Ukirudi kwenye trading utakuja kuona umepewa hela za kutosha kama hivyo hapo. Kwa hiyo hapa sasa mimi nataka ninunue kwenye limit. Kwa hiyo ninachofanya natoa limit na nanunua kwenye market, natoa limit, naweka market price na naweka kiasi cha mtaji ninachotaka kuingia nacho. Kwa mfano nataka niingie na nusu ya mtaji ambao niliokuwa nao pale. Nikiweka namna hiyo, basi nitaweza kununua hapo. Unaponiona sasa hivi sina hela, maximum buy ni hizo hapo, mimi nanunua hizo hapo ENA, kwa sababu ENA inashuka sasa hivi, unaweza nikasubiria zaidi, na nikitaka nione chart hapa na bofya hizo candlestick, naweza kuona hapo kwamba ENA bado anashuka namna unaona inapanda. Kwa hiyo manake hapo naweza nikamnunua kama hivi. Sasa hivi ninamnunua hapo ENA, namnunua, umeona, nanunua hizo za asilimia nusu, nanunua ENA, nanunua ENA ikiwa bado iko chini. Ngoja order inakuwa executed, order filled successfully, tayari nimeshaweza kuinunua ENA. Kwa hiyo nasubiria ENA sasa aweze kupanda ili niweze kuuza, manake ENA akishafikia positive, labda akifikia 1% au 2%, kapanda kwa 1% au 2%, naweza nikaja nikauza. Hapa nimebuy, nikitaka kuuza nitabofya sell. Umeona ENA nilizokuwa nazo ni ENA nilizokuwa nazo hapa, ENA nilizokuwa nazo available balance, unaona zimepungua pale. Manake hapo kwa mfano labda naweza nikaseti hapa kwamba limit niuze ENA nilizokuwa nazo, nataka labda tuseme nauza ENA zote nilizokuwa nazo. Umeona, baada ya kununua ni hizo ndo ENA nilizokuwa nazo. Kwa hiyo nataka niuze labda itakapofikia asilimia fulani, labda na seti hapo price kwamba nataka labda ikipanda mpaka kufikia 0.9 ndo niuze ENA. Umeona? Kwa hiyo ikipanda mpaka kufikia 0.9 niuze ENA, wananiambia ukiuza ENA maximum sell, umeona utapata ikifikia 0.9 maanake utapata kiasi hicho hapo cha pesa, au ikifikia 0.99, umeona. Kwa hiyo unaona kiasi cha USDT utakachopata Unabofya sell ENA, maanake hapa unakuwa una sell katika limit price. Kwa hiyo ikishafikia hiyo basi itaweza kuuza na utaona oda yako inakaa kwa hapa chini. Ngoja tuone, tuweke oda. Oda, unaona oda imekuwa full successful. Kwa hiyo maana yake sasa hivi nimenunua pale ENA ilipokuwa imeshuka, lakini ikifikia ENA mpaka ikapanda kwenye bei ya 0.99 basi itaweza kuuza yenyewe automatically, lakini ENA hapo bado inashuka. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi tunavyoweza kufanya spot trading na future trading na kuweza kuitumia Bybit Exchange kwa kutumia hii demo trading account kama nilivyoonyesha hapa. Nadhani mmeweza kuona hii ni demo account, unapewa kila kitu kabisa, ni wewe mwenyewe ndio unakuwa una trade hapo, umeona eh? Una trade wewe mwenyewe kama unavyoona hapo, trading zangu hizo zinaenda. Kwa hiyo ENA bado anashuka hapo, umeona bado ENA inashuka, lakini ikija ikipanda itauza yenyewe automatic, umeona itauza yenyewe automatic. Kwa hiyo kama wewe umependezewa na ile somo langu, basi usisahau kulike na pia vile vile unaweza ukashare hii video kwa marafiki zako, na pia ukitaka kufundishwa hivi vitu moja kwa moja live na mimi, basi namba yangu ya simu iko hapo, tuwasiliane kwa ajili ya kupata mafunzo zaidi. Nawatakia jioni njema. Tuzidi kuendelea kujifunza kuhusiana na haya mambo na kuangalia mara kwa mara. Kama utakuwa hujaelewa, basi unaweza ukarudia tena kuiangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na unapokuwa unaangalia usiskip hata sehemu, kwa sababu ukiskip utashindwa kuelewa sehemu nyingine. Asanteni sana kwa kunisikiliza.